Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Julai ya tarehe 1 2024. Bila shaka u mzima wa afya, basi bila shaka nikukaribishe pia tuweze kupitia habari kubwa za magazeti hapa, na bila kupoteza muda basi tuanze na gazeti la Mwanaspoti moja kwa moja, ambapo gazeti hili kuna picha ya Dube, ambapo leo picha hii itakuwa ndiyo kama ile picha ambayo inakuwa na habari za motomoto. Bwana Dube asema subirini muone, tuone nini. Kumbuka Dube ameshakwisha kuondoka ndani ya klabu ya Azam FC, yani Azam FC wameshakwisha kumalizana naye, kwa hivyo Dube anasema subirini muone. Kumbuka klabu ya Young Africans ndio klabu ambayo ile Julai 1 kuanzia leo ndipo watakapoanza rasmi kuanza kutangaza wachezaji pia kuaga wachezaji, ambapo Prince Dube ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao wanahusishwa na klabu ya Young Africans, na inasadika kuwa lengo kubwa la kuweza kuvunja mkataba ni kwa lengo la kujiunga na klabu hiyo. Basi Arteta na Mwanaspoti Kitamba atarudi na moto. Huyu ni Prince Dube akizungumza na Mwanaspoti katika gazeti hili, ameweza kuzungumza vitu vingi. Basi asema amefanya sahihi kuondoka Azam FC, na ndio maana nikakwambia kwamba katika gazeti hili la leo Prince Dube ndio kichwa kikuu cha habari. Kwa hivyo taarifa zake nyingi sana zipo humo katika gazeti hili. Basi Singida yafyeka kikosi kizima na Bongo Movie waikacha harusi ya Lingo. Ni hatari bana. Wabongo wa Kenya jino kwa jino, mbio za magari na Mara Kigoma wabeba ndoo Taifa Cup. Bana ni hatari kwa Mara pamoja na Kigoma, wao wamebeba Taifa Cup. Bana katika gazeti hili tunasema mwanzo mpya, issue ya kocha Simba, upepo umebadilika, ni noma. Umebadilikaje? Hususan katika makocha ambao wanahusishwa na klabu ya Simba. Hapo awali alikuwa ni Steven Komphela ambaye kwa hivi sasa anahusishwa ni Fadlu Davids ambaye pia anahusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuwa kocha kwa msimu ujao. Basi tazame gazeti lingine, bila shaka leo gazeti lingine la leo, gazeti adimu sana linaitwa gazeti la Za Sport, ambalo hili huwa linatoka siku ya Jumatatu tu, Jumatatu ambapo likitoka linakuwa na kurasa mbili, ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma. Basi gazeti kwanza na gazeti hili pia ukurasa wa mbele ambao unasema Hersi azungumza akisema tumemaliza usajili, imebakia tu kutambulisha. Hii hapa Simba mpya. Hapa kuna wachezaji, kuna Joshua Mutale, kuna Steven Mukwala, alafu Delight afanye maamuzi magumu. Bana michuano ya riadha ya mikoa Julai 13 ndipo inapoanza, na mdhamini Yanga afariki dunia. Huu ni Manji. Tunamkumbuka alijiunga 2012 ndani ya Young Africans, baadaye 2017 ndipo alipojiuzuru. Azam FC endelea kusajili, yashusha wapya. Jana imeweza kumshusha yule mchezaji hatari sana ambaye ni Nasoro Saduni, ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa akitumia ile klabu ya Geita Gold. Kwa sasa ametua katika klabu ya Azam FC. Serikali kuendelea kufanya mgeuzi sekta ya michezo, na gazeti la Za Sport ukurasa wa nyuma, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba gazeti hili la Za Sport lina kurasa mbili. Basi gazeti ukurasa wa nyuma linasema Delight De Ligt afanya maamuzi. Hapa katika ukurasa huu ndio wamezungumzia kuhusiana na yeye. Basi gazeti la Nipashe leo michezo nasema Yanga asubirini au msiamue, Yanga asubiri au msiamue, na Simba yanyanyua kocha Morocco kumtambulishwa wiki hii, huku rasmi sasa wakikaribisha APR ya Rwanda. Kocha wa Morocco ni nani? Ndio yule yule Fadlu Davids, ambaye kocha huyu anatumia katika klabu ya Raja Casablanca, lakini ukiachana Raja Casablanca pia amewahi kutumia katika vilabu mbalimbali ikiwemo Kaizer Chiefs. Basi gazeti la Habari Leo michezo, Fadlu Davids anukia Simba, Juma Choki amaliza ufalme wa Nasibu, Manji afariki dunia Marekani. Gazeti la michezo Zanzibar Leo linasema Azam FC yasajili kiungo aliyecheza ligi ya Ulaya za Ulaya, na serikali kufanya mageuzi sekta ya michezo. Katika gazeti hili wameweza kuzungumzia. Basi Majira, hili ni gazeti lingine ambalo nasema Yanga Pacome Zouzoua muda wote kumalizana kuanza kutambulisha wapya leo tarehe 1 katika gazeti hili. Pia wanasema kwamba wachezaji wapya kunogesha Simba Day na Azam FC yamtambulisha mshambuliaji mpya. Gazeti la leo linasema Choki kuendeleza ubabe na Dr. Ndumbaro Hersi wamlilia Yusufu Manji. Gazeti la Machinga Sports linasema bilionea Manji hatunaye tena, Simba azidi kushusha vifaa. Hapa kuna Elie Mpanzu ambaye taarifa zilizotufikia kwa siku ya jana zinasema tayari klabu ya Simba imetuma ofa nyingine mpya ambayo ofa hiyo ni nono. Na kwenye ofa na klabu kupitia hiyo ofa klabu ya AS Vita wamekubali kumwachia Elie Mpanzu aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Gazeti lingine, gazeti la Uelekeo Sport ya Pambo linasema Simba ashusha kocha Msauzi Elie Mpanzu safi Msimbazi, Chama ndani ya 18 za Yanga. Aha, katika gazeti hili la Uelekeo Sport siku ya leo ya Julai tarehe 1, 2024. Basi baada ya kutoka katika gazeti la Uelekeo Sport, tutazame gazeti lingine, gazeti la Jamvi la Habari Sport linalosema Yanga Sport wamlilia Yusufu Manji afariki jana nchini Marekani. Hizi ni taarifa za huzuni kabisa. Basi Azam FC asajili kiungo aliyecheza Misri, Serbia na Slovakia pia. Gazeti la michezo Taifa Leo linasema Engineer Hersi, kifo cha Manji ni pigo kubwa kwetu Yanga. Gazeti la michezo leo Mwanahabari linasema Azam FC kushusha kiungo mwingine, Manji afariki dunia. Man City huko tayari kwa Kimmich. Bana, katika gazeti hili nilipo saa kuweza kukamilisha magazeti ya leo, naitwa Jebison Paul. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.